Pia ni mdokezi wa polisi Peter Ngugi ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani aliupa upande wa mashtaka ushahidi wa kuaminika ambao ulichangia pakubwa upande wa mashtaka kuwapata na hatia. Mwanahabari wetu Mary Muoki sasa anakueleza jinsi mauaji hayo yalivyotendeka.
Wapi kwa gari?
Kwa boot.
Hili ndilo kontena ambapo wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva Joseph Muiruri walizuiliwa baada ya kutekwa nyara mnamo Juni tarehe 23 mwaka 2016. Watatu hao walitekwa nyara baada ya kutoka katika mahakama ya Mavoko katika kaunti ya Machakos mnamo mwezi Juni tarehe 23 mwaka 2016. Walikuwa mahakamani Mavoko ambapo Mwenda alikuwa amewasilisha kesi dhidi ya afisa wa polisi Frederick Leliman.
Tulikuja tukateremka na chini.
Kulingana na mdokezi wa polisi ambaye pia ni mshtakiwa watano, watatu hao walizuiliwa hapa hadi giza lilipoingia. Ngugi anasema baada ya usiku kuingia, waathiriwa hao watatu waliwekwa kwenye magari mawili na kuendeshwa hadi eneo hili ambapo mmoja baada ya mwingine aliyekuwa afisa wa polisi Frederick Leliman aliwanyonga hadi wakafariki.
Sasa ya tatu hivyo hivyo, kunyonga na kuweka gunia. Hata hiyo iliwekwa gunia ngapi?
Kwa mtindo wa kuogofya, Ngugi anasimulia maafisa wa polisi jinsi watatu hao waliuliwa kwa utaratibu, akionyesha mahali ambapo waathiriwa watatu walinyongwa. Hapa anaelekeza mahali ambapo wakili Willy Kimani alinyongwa, hatua chache kama inavyoonyeshwa na alama hii ya polisi, eneo la pili ambapo Josephat Mwenda alinyongwa, na hatimaye anatembea na kusimama mahala hapa ambapo mwathiriwa watatu Joseph Muiruri pia alikutana na mauti yake. Ngugi anaendelea kusimulia jinsi walivyoiweka mili yao kwa magunia.
Sasa huyu jamaa mmoja huyu Kamenjo, huyu nakwambia mwenye kitambi, akasuggest akasema kuna mahali hawa watu wanaweza tupwa, mahali kunaitwa Donyo Sabuk.
Mshukiwa wa kwanza Frederick Leliman aliiweka mwili wa mmoja kwenye buti la gari yake na kumwagiza Ngugi aiweke mili iliyosalia kwenye buti la teksi yake na kumfata. Walifika kwenye daraja hili huko Oldonyo Sabuk na kukaa kwenye magari yao kwa muda wakingoja watu wapungue kutoka eneo hili ili wapate fursa ya kutupa miili mtoni.
Wakati walitupa ile mwili moja, Kamenjo alienda na gari straight, naye Mwangi akaachwa kwa bridge amesimama, ndio anigojee, ndio sini ashuke, wachukue zile mili mbili waweke kwa maji.
Watatu hao walipotoweka, msako mkali wa kuwatafuta ulianzishwa, lakini wasichokijua waliokuwa wakiwatafuta ni kuwa tayari waathiriwa walikuwa wameaga dunia. Mili yao ilikuwa inaelea mtoni Athi ilipopatikana baada ya juma moja. Upasuaji wa maiti uliofanywa na daktari mpasuaji wa maiti Johansen Oduor ulifichua kwamba walikufa kwa kunyongwa. Hukumu ya Ijumaa ya washtakiwa wanne hao inaashiria mwisho wa miaka 6 ya uchungu ya kutafuta haki na familia za wahasiriwa wao. Mary Muoki, Runinga ya